Bodi ya Maji ya Bonde la Mto Pangani imefanya ziara ya kutembelea Bwawa la Mabayani ili kujionea utunzaji wa mazingira katika bwawa hilo. Akizungumza wakati wa ziara, mwenyekiti wa bodi hiyo Mhandisi Ruth Koya amesema ziara hii ina lengo la kufuatilia maelekezo wanayotoa kwa viongozi wa maji wa bonde la Mto Pangani kuhakikisha yanatekelezwa.
Kwa hapa pamoja na bodi yangu na management ya bonde la Pangani tumekuja kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa maelekezo na majukumu ambayo tunawaelekeza management kwamba wanayafuatilia na wanayafanya kwa uhakika. Tumetembelea bwawa hili la Mabayani, tumeona shughuli zinaenda vizuri, bwawa limetunzwa vizuri, lakini pia tumemtembelea mteja wetu mkubwa Tanga UWASA, naye tumeona kwamba yuko vizuri na watu wetu, kuna ushirikiano mzuri na kazi inafanyika. Lakini pia tumeona pia bwawa lenyewe limewekwa mark, yani kuonyesha mwisho wa bwawa, na taarifa tuliyoipokea kwamba wananchi pia wanashirikishwa kwa sababu tuna mwakilishi wa jumuiya wa watumia maji. Kwa hiyo tunaona shughuli zinakwenda vizuri. Lakini pia tumepata taarifa kwamba Tanga UWASA wanazidi kupanua uzalishaji wa maji kufikia hadi milioni 70 lita. Kwa hiyo ina maana kwamba utunzaji ni mzuri, ndio maana hata wameweza kuinvest zaidi kupitia ile hati fungani yao ambao wamepata hivi karibuni. Kiana na wadau waliopo kama hawa Tanga UWASA na wengineo na wale wanazunguka eneo lote, kwa sababu wale ni wananchi wanahitaji pia, wana mahitaji yao, lakini wakishirikishwa na kupewa kazi mbadala au shughuli mbadala wataendelea kulitunza bwawa letu na litaendelea kuwepo vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bonde la Mto Pangani Segule Segule akaelezea mikakati walionayo katika kuhakikisha chanzo hicho kinahudumia wananchi wakati wote, huku mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga Engineer Geoffrey Hill akaelezea umuhimu wa bwawa la Mabayani na Mto Zigi.
Hali ya uhifadhi kwenye bonde ni nzuri, tunasema hatuwezi kusema changamoto zipo na hizi ndio kazi yetu sisi kuzishughulikia, lakini hatujafika katika wakati wa kusema hali iliyopo labda imehatarisha chanzo chetu, mfano vyanzo vyetu kukauka, kushindwa kuwahudumia watu. Kwa hiyo tunasema nzuri kwa sababu bado watu wote kwenye bonde letu zima la Pangani bado wote wanahudumiwa na vyanzo vile vile, lakini hii bado ni kwetu sisi wake up call kwamba lazima tuendelee kuimarisha kwa sababu watu tunaongezeka, shughuli zinaongezeka na usogeleaji kutokana na uhaba wa ardhi, watu wanaongezeka ardhi ile ile. Kuna jitihada kubwa za watu kutaka kusogelea vyanzo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuimarisha mikakati yetu na hasa kupitia jumuiya zetu za tumia maji ili kuhakikisha vile vyanzo vyetu tulivyo navyo vinatunzwa. Kiasi chote kinachozidi maximum reserve ya bwawa utoro maana yake maximum imefikiwa. Kwa hiyo maana yake hii reserve sasa hivi ni zaidi ya ile 700 iliyokuwa design. Na utoro kazi yake ni kulilinda pia bwawa. Makadirio yote yaliye tuta na mambo mengine yalitegemea ujazo huu.
Nimeshiriki katika ziara hii ya bodi ya wenzetu wa bodi ya maji ya Pangani walivyokuja kutembelea kuangalia vyanzo vya maji jinsi vinavyotunzwa katika eneo kubwa, hasa bwawa la Mabayani ambalo ni chanzo kikubwa tegemezi ambacho kinatumiwa na Mamlaka ya Maji Tanga katika kusambaza maji, na kama tunavyofahamu chanzo hiki sasa hivi kinahudumia jiji la Tanga lote, eneo la Muheza na eneo la Mkinga. Kwa hiyo ni chanzo muhimu sana, na tunaongeza uzalishaji maji kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia vyema wananchi tukitekeleza malengo mbalimbali ya nchi yetu kufikia 2030 Tuwe na watu wote wanaweza kupata huduma ya maji katika maeneo ya mijini kama sisi wa Tanga UWASA na wenzetu wa RUWASA waweze kupata maji vijijini. Na tunakumbuka maji haya pia kule ambako tunakutana na wenzetu wa RUWASA tunawapa maji ili waweze kuwagawia wananchi wale ambao bomba limepita karibu nao. Kwa hiyo mahitaji na matumizi ni makubwa. Kwa hiyo tumeshiriki kwa mtindo huo, lakini sisi kwa kushirikiana pia na wenzetu wa bonde la maji la Pangani tunashirikiana sana katika utunzaji wa chanzo cha maji, kwa sababu sisi kama wanufaikaji wakubwa au mteja mkubwa wa bonde la Pangani tuna dhamana pia ya kuhakikisha kwamba chanzo kile kinatunzwa na kuhifadhiwa vizuri. Hapa tulipo pia bodi imetembelea kuona mradi wa Hatifungani unaotekelezwa ambao kimsingi kwao ni muhimu kwa sababu utaongeza sana uzalishaji maji. Kwa hiyo katika zile juhudi zetu za kutunza mto Zigi pamoja na bwawa la Mabayani, tukiona kwamba mahitaji ya maji yanakuwa kwa kasi, na sasa hivi kwa mfano Mkinga ni mteja mpya, hakuwepo katika mipango yetu ya kutumia maji haya yanayotoka Zigi. Kwa hiyo tayari tunaonekana kwamba kuna haja zaidi ya kuongeza nguvu za kuendelea kutunza kile chanzo cha Zigi pamoja na bwawa lake la Mabayani.
Bwawa la Mabayani linalosimamiwa na kutunzwa na bonde la Mto Pangani kwa sasa lina maji ya kutosha kuhudumia wananchi wa jiji la Tanga, wilaya ya Muheza, Mkinga kwa maji safi ya uhakika. Pamela Chaula, Tulilumwi Online TV.